Udugu wa Uislamu ni aslu min usuli liman, ni msingi katika misingi ya iman, ni asili katika asili za iman. Lakini pia wa qurbun ila almannan wa sababu najatu minan niran wa dukhulul janna. Udugu wa Uislamu ni msingi katika misingi ya iman, lakini pia ni jambo ambalo litawafanya watu wapate ukaribu na Allah na ni sababu ya kuepukana na moto ambao Allah tabaraka wa taala ameuandaa kwa watu waovu. Na si hivyo tu, udugu wa Uislamu ambao leo tunauzungumzia hapa, tunaukumbushana, ni sababu ya watu kuipata pepo ya Allah subhanahu subhana. Kwa maana ya haya ambayo tumeyasema hapa, au nukta hii ambayo tunaenda kuiangalia, udugu wa Uislamu si kama udugu mwingine, si kama udugu ambao mtu atasema yule ni rafiki yangu, tumesoma wote shule ya msingi, tumesoma wote sekondari, tuliishi mji mmoja, tulikutana wote maahadi fulani, tulisoma wote mutawasita, tulisoma wote thanawi au jamia. Udugu huu wa Uislamu ni udugu ambao kwanza ni asili ya imani, lakini pili ni sababu itakayotufanya tuepukane na moto wa Jahannam, na ni sababu vile vile ya kuingia katika pepo za Allah tabaraka wa taala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu ambayo rawahu al-Imam al-Bukhari, anasema pale ambapo Mtume sallam alikuwa akitaja kuhusiana na halawatul iman, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatul iman, mambo matatu atakayokuwa nayo huyo atakuwa amepata ladha na tamu ya iman. Ladha na tamu ya iman, mambo matatu. Katika hayo akasema Mtume sallama, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, ni mtu kumpenda mwenzake ama kumpenda mwingine na hampendi huyo aliyempenda isipokuwa ni kwa ajili ya Allah, ni kwa ajili ya udugu wa Uislamu. Ule Uislamu ndio umemfanya yeye ampende. Basi atakayekuwa na jambo hili na mengine hayo ambayo Mtume sallama aliyataja katika hadithi hiyo, ni kwamba huyu mtu atakuwa amepata ladha na taam ya iman. Na katika hadithi nyingine, wakati anaelezea watu saba ambao yudhilluhumullah, Allah atawafunika katika kivuli chake siku ya Kiyama, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake yeye pekee Allah tabaraka wa taala. Katika watu wale saba aliwataja Mtume sallama, warajulani, na watu wawili, watu wawili ambao tahabba fillah, wamependana kwa ajili ya Allah, ijtamaa alaihi waftaraqa alaihi, wakakusanyika kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya udugu wa Uislamu, lakini pia wakatengana kwa ajili ya udugu huo. Iwe kutengana huko ama kukutana, wamekutana sehemu kama hii, tupo kwenye muhadhara, tumekutana msikitini ambapo tumeenda kuswali kwa pamoja, tumekutana sehemu yoyote ile, basi wakakutana, walipokutana pale wakapendana, na mapenzi yale hawakuyafanya isipokuwa ni kwa udugu tu wa Uislamu, na baadaye ikatokea kutengana, vyovyote ikawa utengano wao, iwe baada ya muhadhara hapa tumeondoka, kila mmoja kashika njia yake, mimi yule akawa si mwenye kurudi tena hapa, ila alikuja leo tu kwenye muhadhara, alipita akakuta muhadhara akakaa msikitini, kwa sababu kakuta yanazungumzwa yale yanayohusu Waislamu na yeye ni Muislamu na hawa ni ndugu zake Waislamu, akakaa kusikiliza akaondoka. Basi vyovyote watakavyotengana, wako pamoja, wameishi, Allah akamchukua mmoja, uhai wake umefika mwisho, Allah akamchukua, wakatengana. Basi watu hawa kwa mapenzi yao tu walivyokutana kwa ajili ya Allah na wakaja wakatengana baadaye, basi hawa pia watakuwa katika watu saba ambao watafunikwa na kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Na hili ambalo linatajwa katika hadithi hii ni kubwa sana.
Kukutana watu kwa ajili ya Allah, kukutana watu kwa ajili ya Allah, wakapendana na mwisho wakaja wakatengana, kila mmoja akaondoka. Leo kuna walakini, tutakuja kuona katika mazungumzo yetu, lakini nigusie tu, kuna walakini katika makutano yetu sisi Waislamu. Kuna walakini sana, tunakutana lakini hatukutani kama hivyo ambavyo ingetunufaisha na kesho tukaja kujivunia mbele za Allah tabaraka wa taala kwa namna tulivyokutana hapa duniani. Katika hadithi nyingine Mtume sallama anaelezea huku namna ya kukutana watu hao, anasema ma min muslimaini, hawawi Waislamu wawili, yaltaqiyani, wakakutana Waislamu hao wawili, fayusallimu ahaduhuma ala sahibi, mmoja katika hao akamsalimia mwenzake, kampa salamu, wa ya'khudhu yadahu, na akachukua mkono wake kampa mkono hivi, la ya'khudhu illa lillah, na hakuchukua mkono ule kumpa ndugu yake isipokuwa ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kampa mkono, kamsalimia ndugu yake kwa bashasha, kwa furaha. Hawawi watu hawa isipokuwa yughfara lahum, watasamehewa madhambi yao. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yani watu wakutane, sio tunakutana tu juu juu, tusalimiane. Ndiyo moja katika matabi anaelezea kuhusiana na hadithi hii ilivyotokea. Al-Bara ibn Azib ndo anaelezea hadithi hii kwamba siku moja alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokutana na Mtume akampa mkono kisha akamchekea. Ndio sallama akampa mkono alafu akamchekea, fadhahika fi wajhi, akacheka usoni mwangu, kanichekea. Mtume akamchekea. Kisha Mtume akamuuliza huyu sahaba, unaonaje, umeelewa nini hichi kilichofanyika hapa? Akamwambia mimi nimeona tu umefanya hivi kwa sababu ni kheri kumpa mtu mkono na kumfurahia, kumuonyeshea tabasamu bashasha, ni jambo zuri, nimeona hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno haya, ma min muslimaini, hawawi Waislamu wawili wakakutana wakapeana mikono kwa ajili ya Allah, na huku wakawa wanafurahiana, mioyo yao safi, ikawa safi kabisa, isipokuwa watu wao watasamehewa madhambi yao. Waislamu hawa ni udugu huu wa Uislamu ambao inakuwa ni sababu ya watu kusamehewa madhambi yao. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala authibitishe udugu wa aina hii katika maisha yetu. Ndugu zangu, katika hadithi vile vile Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akielezea ama akitufahamisha faida nyingi miongoni mwazo zinazopatikana katika udugu wa Uislamu, anasema waman masha ma akhihi almuslim, yeyote atakayetembea pamoja na ndugu yake Muislam fi hajati, ndugu yako Muislamu akawa na haja na shida, ukatembea naye ukamsaidia ile shida, pengine mpaka ukammalizia ukamtatulia shida yake, athbata Allahu qadamahu yawma tazillu alaqdam, Allah mtu huyu atamthibitisha mguu wake siku ya Kiyama ambayo miguu itakuwa inateleza. Miguu itateleza siku ya Kiyama kutokana na mazito ya siku ile. Basi yule aliyekutana na ndugu yake Muislamu kwa kuuzingatia udugu huu wa Uislamu akamsaidia katika shida zake, basi itakuwa ni sababu ya yeye miguu yake kuthibitishwa na asiwe ni mwenye kupatwa na mitihani ama mazito ya siku hiyo. Haya ni baadhi tu ya maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ambayo tunaelekezwa sisi kama Waislamu tusiuchukulie udugu huu wa Uislamu kama ni udugu wa kawaida. Ni udugu wenye faida nyingi sana na ubora mkubwa mbele za Allah tabaraka wa taala.